Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz ameweza kumpatia mimba mwanamke mwingine. Hili jambo limewafanya watu wengi waweze kuingiwa na kigugumizi. Kwa nini haya yote ambayo yanayotokea kwa Diamond Platnumz na kwa nini haya yote yanasemekana ni yeye tu? Kiukweli hili jambo limeumiza watu wengi na wengi wao wakafunguka kwamba kiukweli Diamond Platnumz ifike kipindi aweze kuweza kupumzika, kwani hiki ambacho anachokifanya si kitu kizuri. Ifike kipindi pia aweze kuijua thamani ya bibi ya Zuchu kwa kipindi hiki, kwa sababu kuna watu wengi wanaumizwa na hili jambo ambalo linaloendelea kwa sasa, na wengi wao wanatamani kuweza kuona bibi ya Zuchu akipita katika misingi imara, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiyapitia binafsi yanaumiza sana, lakini pia binti wa watu anapitia mambo mazito sasa. Sasa hivi inasemekana Diamond Platnumz ameweza kumpatia ujauzito binti mmoja ambaye anaitwa Zuu. Embu just imagine sasa hivi bibi ya Zuu atakuwa ana hali gani huko aliko, na watu wengi wanatamani kuweza kuona na kufahamu, kujua kiundani zaidi ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufanya haya yote, na wengi wao wakasema kwamba yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna watu wengi hawaamini katika haya yanayoendelea, na mwishowe wanasema kwamba huenda hizi ni pigo tu ambazo wanazotuletea, hakuna ujauzito wowote ambao upo kwenye ambao wa Diamond Platnumz ameweza kumpatia mtu. Hichi nacho kimewafanya watu wengi waweze kujiuliza maswali na kusema kwamba wacha tuone mwisho haya yote, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea na tunashindwa kuweza kutambua na kuelewa ni kwa nini haya yote yamekuwa yakitokea katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kusingiziwa masuala mazima ya watoto. Hili nalo ni neno, kwa sababu watu wengi hawaamini katika haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, lakini hakuna namna, wacha tuone mwisho haya yote itakuwaje, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona kila kitu kikiwa na mikakati na misingi iliyo bora, na wengi wao wanatamani kuweza kuona mafanikio ya bwana mkubwa Diamond Platnumz katika kila hatua ya maisha yake. Bwana, mambo ndio kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kunoga kadri siku zinavyozidi kwenda, na kama tunavyojua kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatokea sasa hivi katika maisha, hivyo hatuna budi kuweza kupambana na kuhakikisha kila kitu kinakuwa safi. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.